Gazeti la Habari Leo, habari kubwa kabisa inaandika wamiliki wa magari 213 kutumbuliwa. TRA yatoa siku 4 wajitokeze haraka kulipia kodi. Yamo ya madhehebu ya dini, kampuni, watu binafsi. Benki ya wanawake yakaliwa kooni. Bei ya sukari yashushwa hadi shilingi 1800. Lakini kuna habari pale juu haijapewa uzito mkubwa, lakini ni ya maslahi mapana ya wananchi. Mamlaka ya hali ya hewa imesema mvua mwaka huu huenda zikaleta mafuriko, ukurasa wa 4. Nipashe linaandika benki ya wanawake jipu bichi. Waziri Ummy ndo ametoa kauli hiyo. Benki hiyo inatoza riba asilimia 19 wakati inapewa ruzuku na serikali ili kuwanusuru wanawake katika kujikwamua kiuchumi, wakati kuna benki nyingine hatuwezi kuitaja jina inatoza asilimia 11 na yenyewe ni ya umma. Haya, hospitali za rufani mikoani ni majanga. Maalim Seif aeleza kitu kilichomsibu na huyo hapo pichani akitoka hospitali. Zanzibar Leo, Balozi Seif anakwambia tumepania kuwainua wanawake, asema udhalilishaji bado tatizo. Haya, uchumi Tanzania kukua kwa asilimia 7.4. SMZ kujenga skuli za kisasa 9 Zanzibar huko. Haya, Jambo Leo linaandika, Jambo Leo limekuja na mtindo mpya. Haya, wafanyakazi Ikulu sasa matumbo joto, afya ya Maalim Seif yaimarika, kuna dondoo pale. Netanyahu aikana Ikulu Marekani. Haya, kubenea akana kumtusi Makonda, Yanga kileleni kwa kishindo. Majira, bei elekezi ya sukari ni shilingi 1800 kwa kilo, hii ni nchi nzima. Haya, uchaguzi wa marejeo, Seif anakwambia CUF Zanzibar haijakata tamaa, aruhusiwa kutoka hospitali, atoa msimamo wao, ataka haki, uamuzi wa Zanzibari uheshimiwe. Haya, Ummy aupa siku 3 uongozi wa benki ya wanawake kutoa yale niliyokuambia, kwa nini wanatoza riba asilimia 19. Haya, Uhuru linaandika serikali ya charuka, kulangua sukari ni kuhujumu uchumi. Uto anakwambia si kung'oka kwa kashfa escrow. Haya, wanaonunua dada poa wanao wakamatwe, ni kauli yake Ummy Mwalimu. Amtaka Kamanda Sirro kuwafungia kazi hawa jamaa. Kigogo wa benki ya wanawake kitanzini, mambo ya asilimia 19 hayo. Haya, Sauti ya Watu Tanzania Daima, mawaziri wanaosubiri kutumbuliwa. Haya, ndivyo linavyoandika gazeti hili. Sumaya apewa siku 10 kutibiwa nje. Maalim Seif anakuambia niko fiti. Haya, kuna mwalimu mkuu kwenye gazeti hili anakuambia hapa kazi tu, bila mabadiliko tunafukuza upepo. Mtanzania taharuki, Maalim Seif awatoa hofu wa Zanzibari, azushiwa kifo baadhi ya watu wazimia, marufuku kuchati ofisini ni kauli yake waziri Profesa Mbarawa. Waziri huyo pia aonya walionunua nyumba za serikali. Daily News linaandika serikali inamiliki asilimia 49 ya share katika kampuni ya usafiri Dar es Salaam UDA, na kwamba kampuni ya Simon Group sio wamiliki wa kampuni hiyo kwa asilimia 100, na imeongeza habari hiyo kwa serikali haina mpango wowote wa kuuza umiliki huo kwa mwekezaji binafsi. Msajili wa hazina Ephraim Mafuru ndiye aliyetoa kauli hiyo. Haya, benki ya wanawake tena hapa tena yawekwa kitimoto kuhusiana na riba isiyo rafiki kwa wanawake. Haya, kushoto pale ni kuhusiana na sukari. Kuanzia sasa bidhaa hiyo itakuwa isiuzwe zaidi ya shilingi 1800 kwa kilo nchi nzima. Hiyo ni bei elekezi. The Guardian linaandika sekta ya utalii yaingizia serikali zaidi ya shilingi bilioni 2 kwa mwaka, lakini gazeti hilo linaandika kwenye paragrafu ya kwanza lakini inaandika kuwa hatua madhubuti zisipochukuliwa ikiwemo kuweka mazingira rafiki na wezeshi na usalama, basi huenda ikashuka kutoka kwa kiasi hicho. Michezo, naanza na Guardian hilo hilo. Mkwasa aita wachezaji 25 kwa ajili ya kufuzu kwa AFCON. Hayo, wapenzi wa mchezo wa masumbwi wilayani Bagamoyo mkoani Pwani wafurahia mapambano yasiyokuwa ya ubingwa yaliyopigwa wilayani humo mwishoni mwa juma. Daily News inaandika Yanga yafanya kitu mbaya na kurejea kileleni mwa ligi kuu soka Tanzania bara. Ala 25 waitwa kikosi cha Stars kwa ajili ya maandalizi ya mechi dhidi ya Chad ya kufuzu kwa AFCON 2017. Mtanzania.
Yanga yarudi kileleni kwa kishindo. Sharapova abainika kutumia dawa hizi ni za kulevya. Kumradhi, ni za kusisimua misuli, haziruhusiwi michezoni. Haya, Azam kwenda Afrika Kusini leo. Hapa kibonzo hapa wakudata dada huyu anamwambia jamaa, sema ulikuwa wapi tangu juzi? Jamaa anamjibu jana ilikuwa siku ya anamuuliza jana ilikuwa ni siku ya wanawake? Anamuuliza. Dada anaendelea, kwa hiyo jamaa anajibu, nilikupisha ujinafasi kwa uhuru. Haya, kazi kweli kweli. Haya, Tanzania Daima, Yanga Sports Club yarejea mahala pake VPL. Haya, Stars kuivaa Chadi bila kambi. Uhuru, Yanga yakaa patamu. Mkwasa anika bunduki Stars, Adel amteka Runi. Majira linaandika Yanga ichapa African Sports 5-0. Mkwasa ita 25 wa kuivaa Chad, Msuva Ngasa Cannavaro out. Jambo Leo, Mkwasa amrejesha Kazimoto Stars, Yanga kileleni kwa kishindo. Zanzibar Leo linaandika Yanga yaiondoa Simba kileleni, yaitandika African Sports 5-0. Tambwe amtimulia vumbi Kiza, Cannavaro Msuva watemwa Stars, Kazimoto Kado warejeshwa. Nipashe linaandika Yanga yapiga mkono taifa, waisulubu bila huruma African Sport na kuwashusha kileleni mahasimu wao wakubwa Simba. Guardiola Man City wateta mafichoni, Mkwasa ita wachezaji 25 kuivaa Chad. Habari Leo, Yanga yarejea penyewe. Haya, Twiga wajazwa manoti, Ngasa Cannavaro Msuva watemwa Stars. Magazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo, lete raha linaandika Yanga ile Tambwe amfunika Kiza, ngoma mtampenda, Messi Ronaldo waua mtu. Haya, ukurasa wa mwisho wa gazeti ni raha tu. Real Madrid, Arsenal zapa UEFA, FA, Guardiola anza kazi.